Nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametubariki. Tupo leo makao makuu ya nchi Dodoma. Alhamdulillah, mbele yangu niko na Shekhe wa mkoa wa Dodoma, si mwingine isipokuwa ni Shekhe Mustafa Rajab Shaaban. Walillahi alhamdu, leo nina mengi nitasema naye hapa. Ndugu yangu, usikae mbali nasi, kwani utastafidi kwa kiasi kikubwa sana. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zako Shekhe?
Walillahi alhamdu wal minna.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Habari zinakwenda?
Walillahi alhamdu.
Asante sana ndugu yangu, ewe unayetutazama katika wakati huu, nikueleze kitu muhimu miongoni katika vitu muhimu sana ambacho leo utaweza kukipata, si kingine isipokuwa leo shekhe atatueleza namna gani sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunapokutana na vitu vitukufu, hususan tunapokutana na miezi mitukufu, yapi ya kufanya kama sisi watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Karibu sana. Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Mustafa, walillahi alhamdu, anayekutazama wakati huu anataka ajue ndani ya miezi mitukufu nafanya nini mie?
Aywa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah alqaim alhuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani au sala na salamu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru kwa swali lako zuri kwamba Waislamu wanataka kujua tunapofikia miezi mitukufu au mwezi mtukufu tunatakiwa kufanya nini.
Ndio.
Labda moja kwa moja tuweze kukoti Qur'an ambacho kitabu cha Manan na kitabu chetu na mwongozo wetu.
No. No.
Tukielekea moja kwa moja katika Suratu Tauba aya ya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12.
No.
Yauma khalaqa samawati wal ardi, tangu Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Arba'atun minha au minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu. Miezi hiyo minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizitie katika dhulma nafsi zenu. Mwenyezi Mungu asema msizidhulumu nafsi zenu. Dhulma hii ya kuzidhulumu nafsi zetu inapofikia miezi mitukufu ni kufanya maasi,
Mm.
ni kuchupa mipaka, ni kudhuru mwenzio, ni kudhulumu, ni kufanya yale matendo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile atakasul, kuwa mtu mvivu, kuacha kujikaribisha zaidi na kujisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada, kufanya yale yote ya kheri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ndio anwani fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Hiyo miezi ndiyo miezi inayotakiwa hasa mja ajikite kufanya kila aina ya jema analoweza kufanya ili aweze kuandikiwa au kupata fadhila au kupata thawabu. Miezi mingine tunapata thawabu, lakini kwa utukufu na baraka ya miezi hii zile thawabu zinakuwa maradufu ambazo hazifanani na miezi mingine.
Ndio. Hiyo miezi ni ipi?
Miezi hiyo ni kama huu mwezi tuliokuwa nao Dhulqaada na Dhulhijja mfungo pili na mfungo tatu na Muharram na pia vile vile Rajab Mudhar.
Mm. No.
Hii ndio miezi inayokusudiwa.
No.
Naam, hii miezi inatakiwa tuipatilize sana katika kutenda yale ya kheri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, na sisi kuamrisha wenzetu pia vile vile katika kheri hizi, katika mema haya, lakini pia vile vile kuutanabahisha umma kutojikita katika maasi, kutojikita katika kutenda mambo maovu, Kuingia katika mtu kujidhuru nafsi yake mwenyewe kama leo ya mambo haya yanavyokithiri, au kuwadhuru wengine. Ni miezi ambayo inatekana kupeana amani zaidi ya nyoyo zetu, ili tuweze kutulia na tuweze kukubalika na kukubaliwa zaidi ibada na matendo yetu.
Ndio, ili tuweze kutulia. Ipi hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ulivyoitaja miezi minne hiyo mitukufu? Mwezi wa Rajab aliuweka kando, lakini hii ambayo Dhulqada, Dhulhijja na Muharram hii imefuatana.
Naam.
Kuna hikma gani hapo? Kwa sababu kama tutatazama uzuri, kumbe baada ya Rajab tukaja Shaabani, ilipokuja Shaabani ni Ramadhani, Ramadhani nayo baada ya kutoka hapo Shawwal, alafu Dhulqada, Dhulhijja na Muharram.
Naam.
Kuna hikma gani hapa Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka?
Alhikmati yaalamuha subhanahu, hikma yake anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini itutoshe tu katika ilivyokuja na alivyopokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama an sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, katika hadithi iliyopokelewa na Abi Bakrata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallama qala inna zamana qad istadaraka hayatihi, hakika ya zama zinazunguka katika maumbile yake au katika maweko yake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Naam. Naam.
Yauma khalaqa samawati wal ardi, tangu Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. Asana 12 shahra, mwaka una miezi 12.
Allah. Naam.
Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 Mtume naye asema kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, minne ni mitukufu, lakini akasema thalatha mutawaliyat, miezi mitatu imeongozana, nayo ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na Rajab Mudhar ambayo ipo kati ya Jumada al-Ula au Jumada Than wa Shaaban na Shaaban.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam. Naam.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Bukhari.
Naam. Naam.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu ana hikma yake kuitenganisha, kutoileta mutawaliyat.
Allah.
Naam,
Hizo ni katika hikma za Allah Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala. Tusiseme tu kwa maana tunafuatana miezi hii, hapana, katupa gap kidogo, lakini kahamisha kwa hikma na busara anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Au inawezekana kwamba ndani ya Ramadhani tulipata lile 10 la usiku wa cheo, lakini kuna masiku 10 yale makubwa zaidi ndo akaweka katika mwezi wa Dhulhijja, ndo maana akafichia huko.
Ndio tunaweza kusema kad yakun, huenda ikawezekana hivyo, yuhtamal, inachukulika pia.
Naam. Naam. Naam.
Naam,
Kwa sababu ni hikma miongoni katika hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
anazozijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikiwa katika miezi mitukufu, je, mimi kama mimi nimekusudia kufanya kheri, lakini ndani ya kheri zile inawezekana mimi nikawa nina ikhtari. Yani kuna mtu kwenye kheri ana ikhtari, imma ana ikhtari ya swali tu, au imma mwingine anasema bwana, mimi na zile sunna nataka nipate.
Naam.
Mtu huyu achukue vipi? Kwa sababu pia hata huo mwezi wa Dhulqada kama tutakumbuka ni miongoni katika mwezi wa Hijja. Sasa vipi Muislamu huyu aweze kujiweka ukaribu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala?
Mwenyezi Mungu kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, kwa maana unatakiwa wewe katika swala la ibada upupie. Yaani hutaki kuchagua wala kuihiarisha nafsi. Ni sawa na wewe ukaambiwa bwana uje, kuna pesa ambazo unatakiwa kupewa,
Ndio. Ndio.
lakini kuna milioni 50 na kuna milioni 30 na zote ni zako, lakini kwa khiari wako utaamua uchukue zipi. Sasa utakuwa na khiari, unataka uchukue zote 30 na 50 ambazo zifike 80. Kwa maana wewe utakuwa unapupa kwamba uchukue zote.
Ndio.
Kwa hiyo miezi hii hutakiwi kubagua la sunna wala la faradhi. Ni jambo la kufanya, hutakiwi kuchagua pia wema. Chochote kinachoitwa wema pupia chukua.
Ndio.
Chochote kinachoitwa ibada kifanye.
Ndio.
Chochote kinachoitwa sunna fungamana nacho.
Ndio. Ndio.
Chochote kinachoitwa faradhi kifanye.
Ndio. Ndio.
Haya yote ukiyafanya, huwezi ukajua katika hayo kipi kitakuvusha na kipi kitakuwa amali yake ni makubuli.
Allah.
Pengine cha sunna ukakidharau, faradhi ukaifanya kwa ria, kwa kujionyesha, ukawa huna fungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. La ilaha illallah.
Lakini la sunna ukalifanya kwa ikhlas, nia, lile ndo likakuvusha na likakuungia lile la faradhi.
Ndio. Allah.
Naam.
Ndugu yangu unayetutazama kupitia ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho, huyu ni Sheikh Mustafa bin Rajab wa Shaaban, walillahi alhamdu, ni Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Natumaini umetoa mengi katika yale ambayo yana faida kubwa sana, hususan ndani ya miezi mitukufu. Yapi ambayo tunatakiwa tudili nayo? Ya kudili nayo ndugu yangu ni kukithirisha kutenda kheri mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nisisahau shekhe, dunia ya leo vile ilivyokuwa. Kuna mtu leo anafanya jambo baya, kadiri dunia inavyokwenda inawezekana ikaja kufikia athari ikawa kubwa, na tukio lenyewe mimi ninamuua mtu katika mwezi mtukufu, lakini pia ndani ya mwezi ambao ndiyo ibada ya hija pia inatakiwa. Kisa tu ilikuwa ni mahaba. Nukta ipi hapa shekhe? Kuna watu wanataka faida.
Nukta hii ni uovu mkubwa sana, kwa sababu kwanza tukikot mwezi wa Dhulqaada, au kama anavyosema Ibn al-Mundhir katika Lisanul Arabi, Dhulqaida, unaweza ukasema bifathi al-kafi au bikasri al-kafi, Dhulqaada na Dhulqaida.
No. No. Naam.
Na imeitwa limadha summiya Dhulqaada au Dhulqaida bidhilqaada au bidhilqaida, ni mwezi ambao umenasibishwa na kutulizana, kuketi, kuacha.
Allah. Allah. Allah.
Kwa nini utukufu wake umekuja? Masiru fi dhalika, siri yake ni nini?
Ndio hikma nilikuwa naitaka ya Sheikh tupe.
Siri ya Dhulqaada, kipindi hicho katika mwezi kama huu Waarabu husitisha mapigano waliokuwa nayo na husitisha misafara yao waliokuwa nayo ya kwenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta maisha, kulima, kuvuna.
Ndio. Allah.
Ni mwezi ambao wamekaa wana relax na familia zao na wanapeana amani, na ndio maana ukaitwa ni Dhulqaada, mwezi wa kukaa kupeana amani, mwezi wa kutangaziana amani, mwezi wa kutojidhuru wala kutodhuru wengine, mwezi ambao wanakaa wanafikiria madhara ya vita, madhara ya kumwaga damu, uharamu wa kumwagana damu, uharamu wa kudhuriana, uharamu wa kufanya haya na yale yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Wengine. Ndio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio maana huu mwezi ukaitwa Dhulqaada au Dhulqaida.
Hikma yake na busara yake, kumbe anayetutazama amepata.
Naam.
Kumbe leo kama nipo katika mwezi wa Dhulqada au Dhulqa'da, manake kumbe natakiwa nitulie
Utulizane, utangaze, ujitangazie we mwenye amani, lakini uwatangazie na uwape watu wengine amani, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni nani Muislamu?
amani katika nafsi yako. Sallallahu alaihi.
Utamjua vipi huyu ni Muislamu? Asema almuslimu, Muislamu, man salima almuslimuna, ni yule ambaye Waislamu wengine, man salima almuslimuna ni wale Waislamu wengine waliosalimika min lisanihi, kutokana na shari ya kinywa chake, kutofitinisha, kutokugombanisha, kutosengenya, kutokutukana, kutozua.
Ndio. Ndio. Allah.
Waislamu wengine uwape amani hiyo, wayadihi, na Waislamu wengine wakasalimika na shari ya mkono wako, kutopiga, kutoiba, kutonyang'anya, kutodhulumu, kutomwaga damu.
Ndio. Allah. Do. Nukta kubwa sana Sheikh.
Huu ndio falsafa ya Uislamu alieleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio falsafa sallallahu alaihi. Manake kama nikiwa katika mwezi miongoni katika miezi mitukufu, kumbe natakiwa mimi nitulie, hususan katika mwezi wa Dhulqa'da, nitulize wengine.
Utulie, utulizane na utulize wengine, na wengine watulizane kupitia wewe.
Ndugu yangu unayetutazama, ndani ya miezi mitukufu, mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da ni mwezi wa kutulia. Maana yake kutulia kwa sampuli gani? Kuituliza nafsi yako kwa ajili ya kumcha Mola wako, lakini kuepuka yale yote ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kuwadhuru wengine au kujidhuru. Shekhe, inawezekana mimi nimemdhuru mtu, mimi nimemuua mtu, na mimi baada ya kumuua nikaona nami bora nife. Ipi hukumu yangu?
Ukifa wewe unakufa kafiri, kwa sababu mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa binadamu ni yule aliyemuumba binadamu, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Na kibali hicho hajampa yoyote. Yeye kibali hicho kampa malaika wake mtoa roho. Yule ndio ana mamlaka ya kuambiwa naitaka roho ya mtu fulani, nenda kaichukue.
la ilaha illallah.
Kwa hiyo wewe kujilazimisha na kujifosi, kujipa mamlaka, kuidhuru nafsi yako, wewe umekufa kafiri, na wewe ni moja kwa moja huwezi kwenda peponi.
Do mutlaq. La ilaha illa Allah.
Pepo kwako ni haramu.
La ilaha illa Allah.
Sasa huenda kuna kheri nyingi ulizozifanya huku nyuma, lakini bahati mbaya ukashikwa eti na wivu wa kimapenzi tu ya mwanamke, ambao wanawake wako wengi na bado wanaendelea kuzaliwa, na umri kama Mwenyezi Mungu anaendelea kutuweka bado upo. Wanawake wasiokuwa huyo ni wengi tu, lakini haja ya kujidhuru kwa ajili labda eti unadaiwa. Unajuaje pengine anayemiliki hazina za kipato ni Allah subhanahu wa ta'ala, huwa razzaqu dhul quwwati almatin.
No.
Huwezi kujua siri yako lini atakuruzuku au atamleta mja gani kupitia kwake yeye akuruzuku uweze kulipa lile deni, kuliko kujitoa nafsi wewe au kumtoa nafsi mtu mwingine.
Au kumtoa nafsi mtu mwingine.
Man katala nafsan fakaannama katala nasa jamia, mwenye kuiua nafsi moja, kuitoa roho nafsi moja, dhambi zake unaandikiwa kana kwamba umeua watu wote.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Lakini usisahau waman ahyaha, na mwenye kuhuisha nafsi, kuipa amani, kuipa maisha, kuitangazia amani, kutoitoa, kutoidhuru, kutoiua, fakaannama ahya nasa jamia, thawabu zake zinakuwa kana kwamba umewahui watu wote.
Allah. Watu wote
Thawabu zilioje!
nyingi sana.
Yaani ukamkuta mtu anataka kudhuriwa, basi wewe ukasimama kumtetea kama alivyosema Mtume Muhammad, unsuru akhaka dhaliman au madhluma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manake kule ni kumdhulumu mwenzio, kumua, na wewe kujiua ni kujidhulumu. Asa Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhluma, nusuru ndugu yako mwenye kudhulumu au mwenye kutaka kudhulumiwa.
Allah.
Maswahaba ridwanullahi alaihim ajmain wakamuuliza Mtume Muhammad, hadha dhalimu hadha madhlumu fama balu dhalimi, huyu mwenye kudhulumiwa twaweza kumnusuru kweli?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, huyu naye mwenye kutaka kudhulumu tunamnusuru vipi? Mtume akawapa jibu, akamwambia tamnauhu ani dhulmi, unamzuia unamkataza asifanye dhulma, kudhulumu au kuidhulumu nafsi kwa kuitoa roho.
Allah.
Wewe unatakiwa utetee. Ukitetea yule akaacha kufanya kile alichotaka kukifanya, thawabu zake sio umemnusuru tu huyu kutotolewa nafsi yake, bali inahesabika umenusuru watu wote.
Taka kufanya. Allah.
Naam.
Alhamdulillah, ndugu yangu unayetutazama ndani ya ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Alhamdulillah, umepata faida nyingi sana kwa imamu mkuu msikiti wa Gaddafi hapa Dodoma, lakini pia ni shekhe wa mkoa wa Dodoma, si mwingine isipokuwa ni Shekhe Mustafa Rajab Shaaban. Walillahi alhamdu, ametupa mengi katika yale yaliyokuwa mazuri sana. Mimi nikwambie ndugu yangu, jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana ni kutenda yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Sheikh, ukiwa kama imamu sasa hapa wa jiji la makao makuu ya nchi Dodoma, lakini pia ukiwa shekhe wa mkoa, na alhamdulillah msikiti mkubwa katika mji wa Dodoma ni masjidi ambayo ilikuwa katika Gaddafi.
Naam, tayeb. Ni Tanzania au Afrika, sio Dodoma.
Alhamdulillah, kazi Tanzania au Afrika
Wewe unalingana na msikiti wa Muhammad Sadis. Japo yani ukubwa, tuangalie ukubwa, tunaangalia namna msikiti ulivyojenga, mandhari nje, juu.
Dar es Salaam.
Huu msikiti una matungi 7.
Allah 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 Allah, manake kana kwamba na Dar es Salaam ni qaba qausaini au adna.
Umeshaona? Kwa hiyo ni misikiti ya kimataifa.
Allah, alhamdulillah.
Gaddafi, Muhammad Sadis, Muhammad Six, sio misikiti ya kitaifa, ni kimataifa.
Muhammad Sas, naam.
Ina hadhi kama misikiti iliyokuwepo Qatar, iliyokuwepo Doha, iliyokuwepo Saudia, mingine ukiacha Masjidun Nabawi na ukiacha Masjidul Haram, lakini misikiti mingine ina hadhi kubwa.
Allahu akbar. Allah Allah Allah. Naam. Asante.
Sema tu hadhi ya Masjidun Nabawi kama alivyosema Mtume Muhammad, la tushaddu rihala illa ila thalathati masajida, misafara ifungwe isipokuwa katika misikiti mitatu, Masjidul Harami, wa masjidu hadha Masjidun Nabawi na Masjidul Aqsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Hiyo thawabu zake ziko juu kuliko misikiti mingine yote.
Asante.
Naam.
Lakini faliyatanafasul mutanafisun.
Tayeb.
Alhamdulillah, kama imamu najua kuna faida na changamoto ambazo mnakutana nazo.
Naam. Tayeb.
Jiji la Dodoma Ukiwa kama shekhe wa mkoa wa Dodoma, tunataka tuone shekhe, Uislamu kupitia wewe faida yake ipoje?
Naam.
Lakini pia tutatazama kidogo hata na hasara, kwa sababu hatuwezi tukapata faida pasina hasara.
Changamoto zipo.
Changamoto zipoje? Faida zake ni zipi kama shekhe wa mkoa wa Dodoma?
Mimi niseme kwa haraka tu. Mimi kabla sikuwa shekhe wa mkoa nilikuta mkoa umesinzia kwanza. Watu walikuwa pia hawaelewi nini baada ya ukiwaambia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA hawaelewi. Mtu unaweza ukampa hata fomu pia, tunalazimishana bwana gombea cheo hiki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Nawashukuru viongozi wangu wa juu kwa kunipa maelekezo, akiwepo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali na mamufti wengine waliotangulia kunipa miongozo ya kiutendaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi baraza watu wengi wanalitamani na watu wengi wanalipenda, lakini kutokana na mazuri ambayo siwezi kusema najisifu, lakini wa amma bi neemati rabbika fahadith, ama neema za Mola wako zizungumze.
Ewa fahadith, ewa.
Nimeinawirisha Dodoma.
Alhamdulillah.
Nadhani mkoa wa Dodoma tukizungumza ni tofauti na mikoa ya Pwani.
Kweli.
Mkoa wa Dodoma huku ni bara.
Ndio.
Kunataka hamasa ya hali ya juu, na kama ni dawa ni ya hali ya juu, na kama juhudi ni ya hali ya juu sana. Lakini kupitia mimi na viongozi wenzangu wa kibaraza tumefanya mambo makubwa sana.
Alhamdulillah. Ndio. Mwenyezi Mungu awalipe.
Miongoni mwa mambo tuliyofanya tumeona kupitia mwezi tu wa Ramadhani, ukiangalia walilahi alhamdu, tumeweka program nzuri sana kupitia JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, BAKWATA, namna walivyokuwa mkoa wa Dodoma wakiwatembelea wajane, wasiojiweza, maskini.
Ndio. Mkoa wa Dodoma. Ndio. Ndio.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma kuzindua program nzima ya wajane na mayatima.
Ndio. Ndio.
Na alhamdulillah tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituzindulia, japo alimtuma mwakilishi
Naam. Ndio.
katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Shaka Hamidu Shaka, na alihakikisha ametusaidia kitu kikubwa sana kwa hawa mayatima na wajane. Kwanza kuwapa iftari na daku ya mwezi mzima, vituo takriban 10.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Hii ni imani ya hali ya juu na ni huruma na upendo mkubwa.
Jambo kubwa sana hili.
Lakini zaidi ya hapo akatoa milioni 10 ahadi kwamba wasaidiwe huu mfuko wetu wa program ya sadaka tunjaria ya yatima na wajane, ili hawa waandaliwe mazingira ya kuishi, ambao inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja sasa kutangaza rasmi baada ya kuzindua Ramadhani mosi.
Allah. Ndio. Ndio.
Lakini tulikuwa tuna kampeni ya mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, acha hii ya kuhakikisha sasa makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi Dodoma, isiwe ofisi tu za makao makuu na kuhamia watu Dodoma kwamba sasa ni makao makuu.
Ndio.
Tumeona zisihusike na ofisi za serikali tu, bali hata misikiti yetu, nyumba zetu za ibada, misikiti iliyokuwa haikukamilika tulitangaza misikiti ile ikamilishwe, ifanyiwe repair, na tulianza na msikiti wa Gaddafi walillahi alhamdu, na wengi mashahidi mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Angalia msikiti ukubwa wake na namna tulivyofanyia repair, lakini wilaya nyingi ziliitikia hiyo kauli kwamba ya kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakafanyika.
Ndio. Na yakafanyika haya.
Na ile misikiti iliyokuwa ya hali duni ya tope, sijui mingine imejengwa ya kizamani zaidi, tumevunja yote. Kuna Masjid Mukaddam pale gorofa linapandishwa, kuna msikiti njia ya Dar es Salaam kutoka Kibaigwa pale inaitwa sijui Masjid Nabawi.
Alhamdulillah.
Ukifika pale katikati kuna kijana wetu ambaye ni mwenyekiti wa Juvikiba wilaya ya Kongwa, anaitwa Sheikh Salim.
Ndio. Ndio.
Pale msikiti ndo zinanyanyuka gorofa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Juzi nimetoka Chemba hapa tumefungua misikiti.
Alhamdulillah.
Kondoa tumefungua misikiti, Bahi tumefungua misikiti, lakini Chamwino tumefungua misikiti, Kongwa ndo usiseme.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo kila wilaya imepokea agizo langu na tayari utekelezaji unafanyika.
Alhamdulillah. Ndio.
Lakini tumewahamasisha walimu wasiwe tu na madrasa basi, lakini wawe na madrasa na humo humo ndani yake kuna mafunzo ya kindergarten, nursery school wa haluma jara, na madarisi zetu ambazo zina mabweni, na humo humo kunafundishwa pia masomo ya secular, ili wale wanafunzi wasitoke tena kwenda mahala pengine kutafuta tena, labda muda huu nimebanwa na shule siwezi kuhudhuria madrasa.
Ndio. Ndio. Wasitoke tena. Ndio.
Ahakikishe mwanafunzi anapata masomo yote ya dini na kama tunavyoita ya dunia wakati mmoja.
Na. Ndio. Na huyu si mwingine isipokuwa yeye ndio nahodha wa makao makuu ya nchi Ya Dodoma, ambaye ni Shekhe Mustafa bin Rajab Shaban, ni shekhe wa mkoa wa Dodoma, lakini pia ni imamu mkuu katika msikiti mkubwa alhamdulillah, ameusema msikiti wa Kiafrika, maana msikiti ambao ulikuwepo hapa makao makuu ya nchi Dodoma, katika msikiti wa Gaddafi. Lakini pia sasa hivi tuombe, utuombee Mungu.
Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Mola haki, Muumba mbingu na ardhi, tunamwomba atulinde, atuhifadhi, ailinde nchi yetu, ahifadhi, amlinde Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote waandamizi, awalinde na awahifadhi.
Naam. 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 Amin. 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 Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu tunawaombea wao na tunajiombea sisi katika safari hii iwe heri ya baraka.
Amin. Allahumma amin. Amin.
Lakini Mwenyezi Mungu ukihifadhi, ukilinde chombo chetu cha kututangazia na kututawanyia habari TBC1 chenye nembo ya ukweli na uhakika.
Allahumma Allah, Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma Allahumma amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuwa naye leo shekhe wa mkoa wa Dodoma, alhamdulillah, ni Shekhe Mustafa bin Rajab.